Hapa tupo kijiji cha Irkaswa. Hapa itajengwa boma imara, tunaita predator proof bomas, kwa ajili ya kuzuia wale wanyama wakali wanaoleta madhara kwa mifugo. Hili boma ni la mzee Kambaine Sapat ambaye yupo kabisa kwenye mpaka wa Kitenden Corridor. Kwa hiyo kwa upande wa corridor, fisi, simba na wanyama wengine kama chui wanafika mara kwa mara kuathiri maboma hawa wafugaji hawa. Lakini pia kwa sababu ni corridor, wanyama wanatokea upande wa Amboseli, upande wa Kenya na kupitia maeneo hayo kama ni eneo la mapito yao, kwa sababu wapo kwenye mpaka kabisa, na hivyo kusababisha hawa wafugaji wa hapa kupata adha hiyo na kuteseka, kutokulala, hawawezi kulala usiku. Tunategemea kabisa kwamba huu mradi wa boma imara utamfanya sasa huyu mfugaji aweze kwenda kulala usiku mzuri, kwa sababu watakuwa na uhakika kwamba hakuna simba wala fisi atakayeweza kuvamia kwenye boma lake usiku.
Kwa wilaya ya Longido tumechukua maboma ya mfano ambayo ni 20 kwenye Natron na 20 kwenye Lumens, ambayo itakuwa ni maboma ya mfano ambapo wafugaji wengine wataiga kutokana na maboma hayo.
Tangu niweke hii uzio wa waya wanaozuia wanyama wakali kuingilia mifugo kwenye maboma, sijawahi kuona madhara, naona faida. Hawana namna tena kuwaingilia, labda sehemu nyingine, lakini kwa boma hapana. Kwa hiyo nawashauri wale wenzangu wa jirani wafanye hivi kama nilivyofanya, kwa sababu itakuwa ni ng'ombe yake ni salama sana. Sengenge hii hapa, hata mazingira itasalimika, kwa sababu itakuwa na ile uharibifu wa kukata masanzu miti kwa wingi itapungua.
Masanzu tunaweka sana, lakini inasinyaa baada ya siku kwa siku inasinyaa. Sasa wanyama wanapata nguvu ya kutushambulia tena. Nikipata hiyo sengenge, nitahamasisha wamama wenzangu na kuwaonyesha ubora wa hiyo sengenge kuwa ni imara, sio kama vile ile masanzu tunayeweka sisi baada ya wiki moja nalala chini, wanyama wanapata kushambulia mbuzi.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.